Karibu afande, tunaomba utufungulie kituo chetu cha zimamoto.
Moja ya Land Rover na gari moja tu ya kiasi ya fire ilikuwa ikitosha, lakini tumekaa pale na kimekosa matatizo kwa sababu magari ambayo tulikuwa nayo pale, mvua, jua, yalikaa nje, tukipata hasara sana. Kwa hivyo sasa hivi tunashukuru jitihada zimefanyika serikali, tumepata kituo. Hii ni ofisi ya mkuu wa kituo, wanatumia mkuu wa kituo hapa. Hiki chumba cha mapumziko kitakuwa kwa askari wa kike. Askari wa kike.
Wazima wa afya na kushiriki katika sherehe hii ya ufunguzi wa kituo kipya cha zimamoto katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa makatibu wakuu wa wizara mbalimbali mliopo, wakuu wa wilaya, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Itakuwa moto wake lipu lipu, alafu tunaona unazima, tunajua kweli kuna kitu. Kwa hivyo itakiwa pale moto ulimbuke uone, alafu unazima. Kwa hivyo itakiwa pale moto ulimbuke uone, alafu unazima.
Haya, una haja kuzimwa nini?
Kwa kweli wanahitaji sasa. Sasa hiyo zote tunafanya nini wewe pale nani?
Category 9 lazima uwe na magari yenye ujazo wa lita zisizopungua 24,000 za maji, uwe na ujazo wa lita zisizopungua 1450 za chemical foam compound. Haya ni madawa maalum ambayo unachanganya na maji katika magari ili kuweza kuzima mioto ya ndege. Lakini baada ya kuwa na ujazo huo, lazima gari lako liweze kutoa lita 9,000 kwa dakika, 9,000 liters per minute. Lakini pamoja na hayo, lazima gari hilo liweze kufika the farthest point ya kiwanja cha ndege na kuzima, sio kufika tu, na pale pale linafika linazima moto ndani ya dakika 3. Tunashukuru sana Mheshimiwa serikali yetu kwa kuona umuhimu wa kuipatia kikosi chetu vifaa vya aina hii. Lakini hivi si vifaa tu ambavyo vinatufaa sisi kama zimamoto, lakini kiwanja chetu sasa hivi kiko busy na ndege za ukubwa tofauti na abiria kutoka nchi tofauti. Abiria wale wakishuka wakiona tuna zana kama hizi, basi na mioyo yao inajengeka na wanakuwa na imani kwamba hapa Mungu afiche mbali, lakini litapotokezea suala lolote la emergency, basi tunaweza kukabiliana nayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo hiki ulifanywa kwa mashirikiano makubwa baina ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Wizara ya Fedha na Mipango na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, ikiwa ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati wa ziara aliyoifanya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2016. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kuipongeza Mamlaka ya Viwanja vya Ndege kwa mchango mkubwa waliotoa katika ujenzi wa kituo hiki. Kiasi cha shilingi milioni 234 zimetumika hadi kukamilika kwake.
Mbalimbali nje kwa East Africa au hata nje ya East Africa, unaweza kupeleka vijana wetu wanaosomea mambo haya. Na mimi nimeshawishika sana kama tutapeleka vijana wetu Israel, ambako mimi niliwahi kwenda nikatembelea idara yao ya maafa, nimeona